Wiper. Kazi kazi bila wizi.
We are here as Wiper Democratic Party, as the Kajiado County chapter. And here we are today on one mission, simply to conduct an online registration plus a manual registration of all the members of Wiper in Kajiado County and a serious recruit of the members. At the same time, we will also want to let Kajiado County know that Wiper this time round will be filling all positions during the next coming general elections.
Ni ujumbe wa mjumbe wa kamati kuu ya kitaifa Peter Ole Musei baada ya wanachama hao na viongozi waliochaguliwa na tiketi ya Wiper kukongamana kwenye mkutano wa majadiliano Kitengela.
Kwa hivyo ieleweke ya kwamba safari hii Wiper haitasindikisha viongozi wa kuchaguliwa Kajiado County. Hiyo tumekataa kabisa.
Hatua hiyo ya kutafutia chama hicho umaarufu ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa endapo Kalonzo Musyoka hatawania urais mwaka wa 2022, chama hicho kitakuwa na nafasi bora zaidi katika uongozi wa kitaifa.
But as the people of Kajiado County, na particularly the people of Kajiado East, tunaomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka that is in his cooperation agreement with Uhuru Kenyatta to secure more appointive seats for the people of Kajiado East in recognition of the effort they made in the last election to bring more votes and more seats, even as we prepare to bring more seats for the party in the coming election of 2022.
Aidha, wanachama hao wamesisitiza kuwa na imani na kiongozi wao Kalonzo Musyoka.
And this is the party to watch in the near future. Our party leader is going to be in the ballot box, in the ballot paper. Those who have not heard of it, take it from today, this meeting.
Kuuza sera za Wiper kwenye mitandao, haswa swala la kupambana na ufisadi, ni baadhi ya mbinu mbadala wanazopania kutumia wanachama hao kuwafikia Wakenya. Kajiado ina wajumbe kadhaa waliochaguliwa na tiketi ya chama cha Wiper. Christine Musa, K24, saa 1 kutoka kaunti ya Kajiado.